Mambo vipi? Ni siku nyingine na ni wakati mwingine pia katika kipindi chetu bora na pendwa kabisa cha Mikasa, na mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Niko na ustadhi leo hapa, Shekhe Maalim. Vyeo vyote hivyo vinatofautiana hivyo vyeo?
Vinatofautiana.
Shekhe, Maalim, ustadhi ni madaraja tofauti.
Ustadhi wa daraja tofauti.
Okay. Ikoje hiyo kwanza tufafanulie kidogo.
Shekhe na maana wa mwanachuoni mwenye elimu yani. Mwenye elimu kubwa ndo anaitwa shekhe. Na pia shekhe na maana ni mtu mzima, mzee. Naye pia anaitwa shekhe. Ustadhi ni mwalimu, mfundishaji. Maalimu pia ni mfundishaji. Hao tuna maana moja, walimu hao.
Sawa sawa. Sawa, basi kama ilivyo ada katika Mikasa huwa tunakutana na watu mbalimbali ambao wao wana story tofauti tofauti ambazo ni nadra sana kusikia sehemu nyingine yoyote ile. Ni mikasa mizito sana ambayo huwa inatupa elimu mbalimbali, inatufunza, inatukomboa na kutufanya tuzidi kujua vitu vingi zaidi. So niko na shekhe hapa ambaye yeye tunazungumza naye leo. Shekhe, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari yako?
Alhamdulillah.
Kheri kabisa.
Kheri kheri.
Sawa sawa. Sasa labda ungejitambulisha kidogo kwa majina yako. Wewe ni nani na uko maeneo gani hapa?
Mimi kwa jina naitwa Ustadhi Shukuru Ali Nasoro na naishi Kinyerezi, mtaa wa Kanga, almaarufu Maduka Saba.
Ndio. Maduka Saba Kinyerezi. Sawa. Sasa katika utaratibu wetu wa kipindi hiki huwa tunafanya zile story nzito nzito za mikasa. Kutokana na vile ambavyo tuliongea nyuma ya kamera kidogo kuhusiana na historia yako, ni vitu vigumu kidogo umevipitia na vitu vizito vizito kidogo umevipitia. Kwa hiyo sio mbaya kama tutaweza tukashare na wale ambao wanatuangalia pale, ili na wao waweze kufahamu zaidi, lakini pia waweze kujifunza zaidi kupitia wewe. Sasa nataka tuanzie kuanzia mwanzo. Maisha yalikuwa vipi?
Maisha yangu mimi nilikuwa ni mwanafunzi wa madrasa. Nilikuwa nasoma madrasa. Baada ya kusoma madrasa, baadaye nikawa mwalimu, nikafundisha kwa muda fulani. Baada ya kuwa mwalimu, baadaye nikaingia katika masala ya kutibia ama kuwafanyia watu dua.
Okay.
Lakini kabla sijaingia madrasa, nilikuwa nasoma madrasa, nilipitia mambo mbalimbali.
Hayo mambo sasa.
Mambo mbalimbali, mambo ambayo mimi mwenyewe nilikuwa kipindi hicho ni mdogo, sijitambui, ni kijana mdogo. Nakumbuka kuna mwaka mmoja nilishawahi kwa kanuni yetu ikifikia kuna kipindi cha joto, basi unajikuta kwamba watu mnakaa nje, mnalala nje. Watu wanalala nje, wengine wanapiga story mpaka saa 9, saa 10, mpaka alfajiri ile ndio watu wanakwenda kulala kipindi cha joto. Nakumbuka kuna mwaka mmoja mimi katika kupiga zetu story na rafiki zangu, nilikaa siku moja kwenye mida kama saa nane nane na nusu. Katika ule muda mimi nikawaaga ndugu zangu, bwana naenda kulala. Lakini nilipoenda kulala kipindi hicho nilikuwa mdogo, ushafahamu bwana. Nilipofika sehemu, nimetoka mtaa kwanza, wa pili, wa tatu, nikamkuta mtu yeye amevaa kaniki, alafu na nywele zikawa zimechomoka kama vile majani za huyo mtu.
Nywele za huyo mtu,
Alafu huyo mtu pia nikamkuta amekaa katikati ya mlango,
mlango wa kwenu,
sio wa kwenu, sio wa kwetu sisi, ni wa kwao wao. Amekaa katikati ya mlango, lakini sasa mimi siwezi kuvuka, lazima nipite pale alipokaa yeye.
Unamfahamu huyo mtu?
Huyo mtu nilikuwa namfahamu, sema kwa jina na siwezi kumtaja, mwanamke.
Ni mwanamke ama mwanaume?
Nikamkuta katika mazingira ambayo nilisema sasa hivi kwamba kama vile anawanga, ni anawanga, mchawi.
Ni mchawi kwa hiyo.
Basi baada ya kumuona vile, mimi nikataka kutumia ile udogo wa umri, nitaka kumsalimia kama kumkejeli fulani, lakini nikajikuta nikaambiwa na kile, nikaambiwa usimsalimie huyo, achana naye, achana naye huyo.
Kabla hujaniambia kuhusiana na aliyekwambia usimsalimie, umesema wewe ulitaka kumsalimia kama kumkejeli. Maana yake ulifahamu kabisa yule ni mchawi.
Na kila anachokifanya nakifahamu.
Sasa na huyo alikwambia sasa, ambaye akakwambia bwana usimsalimie ni nani?
Ni vitu tu vya kichwani, nikajikuta kichwa changu kinatoa maneno hayo. Kuna vitu naelekezwa katika kichwa changu.
Kuna sauti unaisikia.
Yanaisikia kabisa sauti yeye. Bwana usimsalimie, yupo katika kazi zake, wewe endelea na shughuli zako. Mimi nikapita. Lakini nilipopita nikawa nakwenda mpaka nyumbani kwangu, yani kwetu. Nilipofika kwetu pale sasa nilikuta kama mimi kama nimepandisha yani. Nikawa nasoma soma dua mpaka nikalala. Asubuhi nikaamka, nilipoamka nikawa sasa yule mtu nilomuona kuna muda fulani akawa amepita, lakini akawa anainama chini, anashindwa kunitazama hivi kwa macho.
Anakuonea haya.
Anaona haya. Na mimi nikamsalimia kabla za asubuhi bwana kwa kumuita jina lake. Akawa anaona haya, anashindwa kuzungumza.
Alikuwa ni mtu mzima,
Ni mtu mzima makamu, siwezi kumtania.
alikuzidi umri.
Alinizidi umri sana, yani kama ni mama yangu anaweza kanizaa. Ushafahamu bwana. Baada hapo, lakini sasa baada ya tukio hili kuna tukio lingine ambalo niliona live yani. Kabla sijaingia katika masuala ya kutibia ya kuwafanyia watu dua. Tukio ambalo nilokutana nalo, nilishawahi kumuona jini. Sawa shekhe, jini kabisa, mtu mrefu kavaa nguo ambazo kajihifadhi kama mtu ambaye kafungwa nguo nyeupe tupu, yani mtoro fungwa kama kitu kilichofungwa kama vile maiti vile. Kirefu, alafu uone hata sura yake. Ila anatoka namuona mpaka anakuja katika ile sehemu kuna mtu wa mwarobaini akakaa katika mwarobaini. Alipokaa katika mwarobaini kama kuna kiti kule pale hakuna kiti wala ni kama kuna kiti. Yani kama kakalia kiti.
Yaani jinsi alivyopinda kama amekalia kiti.
Anatoka yani katika fence ya mtu ya mabati, nyumba ya mtu ya mabati na fence ya mabati. Kwa
Kwa hiyo ni mrefu mpaka hiyo nyumba anaweza akasema akakaa yani.
mrefu mpaka anafikia katika ule mti. Kwa hiyo alipotoka akaja, lakini mazingira yake ajabu ajabu, ni mrefu kwa kumuona mwanzo ni mrefu, lakini anapokuja kama vile anafikia anakuwa ni sawa katika ule mti, yani anaweza akasema binadamu wa kawaida. Akaja akakaa katika ule mti, alipokaa katika ule mti akakaa kama vile mtu mwenye kashika tasbihi kama hivi. Baada ya kushika tasbihi, kwa sababu ile tukio nimeona mimi kwa macho yangu, alafu nilikuwa na rafiki zangu muda saa 9 huo usiku. Nikamwambia jamani, muona kule kuna kitu nakiona, lakini kile kitu yule sio binadamu, yule itakuwa ni jini yule, ila sisi tuendelee na stori zetu. Sasa baada ndugu zangu kuambia marafiki zangu, na wakapiga jicho. Walipopiga jicho akamuona yule mtu. Walipomuona yule mtu sasa akawa anatetemeka.
Wao marafiki zako.
Anatetemeka, story tena zikawa zimekufa. Kwa sababu wao hawawezi wakaenda kwao, lazima wapite pale kwa yule mtu alipokaa. Mimi kwangu nyumbani kwetu kwamba nyumba tunaiangalia kama hivi. Sasa wao lazima wapite kule, alafu asogee mbele, kuna uchochoro tena na makwao. Sasa story zikawa zimekufa, bwana akawa anashindwa kuzungumza.
Na mtu alikuwa ameganda hapo hapo.
Kakaa pale pale.
Hafanyi chochote.
Afanye chochote.
Ameshika tasbihi.
Kashika tasbihi.
Anasoma ama anafanya.
Haumuoni uso wala umuoni nguo zake, kama mtu kitu kilichofungwa ni. Akakaa. Baada ya kukaa ndugu zangu sasa namna wanavyozungumza kama kwa jamani, basi kama mnaogopa ngoja niwasindikize. Mimi nikaenda nao, lakini kwenda nao wao wakawa wananishika, wako nyuma yangu mimi, yani wananishika nguo hivi.
Wewe.
Nikaenda nao mpaka kufika katikati, ile mtu kama vile kuna hatua kama 3 4. Mimi pale nikawa nimepandisha, nikapiga kelele za ajabu. Ule usiku walisikia watu, yani watu walisikia zile kelele kwa ule muda usiku, kama hapa nilipokuwa mimi na stendi, alafu watu wakawa wanakuja, wanajua ba mtu kakabwa au vipi, au kuna tukio gani la ajabu. Baada ya kufika pale kupiga kelele, sasa pia kuna kitu kikaja kinaambia, bwana, kwa nini usifanyaje? Kwa nini usirudi, geuka? Nikageuka nyuma, kugeuka nyuma na wenzangu wakawa wananifuata. Baada kurudi hivi kuangalia kile kitu kimeyayuka, akijaonekana.
Hakionekani.
Sasa hapo wenzangu kila mmoja kakimbia anapojua yeye, kila mmoja kala uchochoro ajua la kwenda wapi. Mimi nikarudishwa mpaka nyumbani, nikafikia kufika nyumbani, lakini nikawa najikuta napandisha, nasoma dua, nasoma dua, nasoma dua mpaka nimemaliza. Nikajikuta nikapata usingizi mpaka asubuhi. Sasa watu waliosikia zile kelele wanambia, jana ilikuwa kitu gani? Kaambia hamna tu. Ikawa ni siri yangu na wale ambao nilokuwa nao.
Wakati unapandisha na unasoma hizo dua, unakuwa unajifahamu kwamba hapa kuna dua fulani nasoma ambazo wewe pia unazijua, ama ulikuwa unasoma dua ambazo zingine hata wewe mwenyewe hauzijui, au ulikuwa hujui kabisa unachokifanya.
Kuna zingine nilikuwa sijui, yani nilikuta kwamba nipiga kelele nasoma dua kwa sababu si nilikuwa mtu wa chuoni.
Nilikuwa mtu wa dua, manake majini wanaendana na wewe. Sawa bwana, ule mfumo.
Tuendelee.
Kwa hiyo majini vile anakufuata wewe. Wewe kuwa mtu ananiwa maasi na wao anakwenda vile vile. Inatokea ni bahati nzuri kwa mtu ambaye alikuwa mtu wa maasi, mtu wa pombe, afu akapatwa na majini, afu yule jini anakuja anambadilisha yule binadamu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mungu hakuumba majini na wanadamu lengo kubwa ili tumwabudu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yawezekana mwanadamu akambadilisha jini na inawezekana jini akambadilisha mwanadamu. Hayo yapo.
Sasa hapo kuna watu wengi wanajiuliza sana hapo. Watu wengi na mijadala hii imekuwa mingi sana kuhusiana na hivyo viumbe majini na binadamu kurelate na Qur'an. Wanasema sana hao majini huwa wakimpata mtu labda au wakimuingia mtu wanamuamrisha labda aende akaswali au afanye atoe sadaka afanyeje, anamuamrisha. Kwa hiyo kuna watu wanasema kwamba yule mtu akivifanya vile vitendo anafanya kwa sababu ya yule jini, kwa sababu asipofanya anaadhibiwa, ila afanye kwa ajili ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Kwa uelewa wako na kwa ufahamu wako, ili unaliwekaje?
Mimi nadhani kwamba hawajafahamu, kwa sababu Mungu aliposema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba Mungu lengo lake kuumba majini na wanadamu, lengo kubwa ni kumwabudu yeye. Kwa hiyo mwanadamu pia anachukua nafasi ya jini na jini anachukua nafasi ya mwanadamu. Kivipi? Yaani mathalan leo wewe hapa akaja mtu au kuna sasa kuna lile kundi la tablighi wale watu wa dawa wanakuja kama hapa maskani, wanakwenda kama kuna maskani kama kijiwe cha bodaboda au cha wanywa kahawa, anakwenda pale anazungumza masuala ya dini mpaka anafikia kipindi watu wana yale maneno yanaingia katika akili, pia wanafuata, bwana jamani, muda huu wa swala tukaswali, wanakwenda na swali. Sasa wakienda kuswali watakuwa na swali kwa ajili ya wale waliokuja kulingania au wanaenda kuswali kwa ajili ya nani? Kinachoangaliwa pale ni kikubwa ni nia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyat, matendo yote yanapokelewa kwa nia, yanafanywa kwa nia. Kwa hiyo nia ya mtu ndio ambayo Mwenyezi Mungu anaipokea. Kwa hiyo hata jini akimwamrisha mwanadamu swali, aswali kwa ajili ya jini, anaswali kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Ila ni kwa sababu kama vile wewe mke wako au mtoto wako unamwamrisha aswali, alafu akawa hataki kuswali, ukimpiga na kuaje?
Asiposwali huwa anamwadhibu. Kwa sababu ni mtoto wako unakuwa unamweka kwenye mstari.
Na hata wewe pia jini anakuwa katika mstari kwa sababu anakupenda kama rafiki yake. Bwana, kama wewe hutaki kuswali, nafikiri hata sio wanadamu, kama wewe hutaki kuswali mimi sikusaidii kwa chochote, sikupe pesa zangu mimi kama hutaki kuswali.
Ndio.
Lakini unasema basi mimi nitaswali. Kwa hiyo ukisema nitaswali, unaswali kwa ajili yake, kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo kinachoangaliwa nia ya mtu, innamal a'malu binniyat, matendo yote na kufanywa kwa nia. Kwa hiyo anaangalia nia yake ni kitu gani. Yule amemkumbusha dini, kafanya kumkumbusha yule mwanadamu, bwana nataka uswali, ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Hizo nafasi zipo hata kwa sisi wanadamu tunakumbushana. Fadhakiri fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Mungu anasema kumbusha, ikakumbusha una manufaa kwa walioamini.
Ndio.
Kwa hiyo asiamini aweze atakapata manufaa na ukumbusho ambao utakamkumbusha wewe.
Sawa. Samahani shehe, nina maswali mengi leo, lakini hayo yanakuwa ni kwa faida kwa wale ambao waga wanauliza pale. Kuna mtu mmoja aliwahi kufanya interview hapa, akawa amesema na yeye alikuwaga Muislamu, lakini kwa sasa ameokoka na amebadilisha jina kabisa, anaitwa Meshak. Bwana yule alikuwa anasema alivyokuwaga Muislamu alisoma Qur'ani vizuri, na anasema alikuwa anaifahamu vizuri yani mpaka sasa. Na zipo aya ama yapo maneno ya Qur'ani ambayo alikuwa yeye akiyatumia katika uganga, ambapo alikuwa akiyataja au akiyatumia hayo maneno ana uwezo wa kumdhuru mtu. Katika Qur'ani yapo maneno ya Qur'ani ambayo ukiyataja unamdhuru mtu, na hayo maneno ya Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu bila shaka. Yapo hayo maneno ambayo unaweza ukamdhuru mtu.
Kubwa nanga tawasuli pale. Qur'ani ipo, yapo maneno ambayo utanusurika nayo. Qur'ani hiyo itakunusuru ukisoma kwa nia yako. Qur'ani hiyo itakunufaisha kutokana na nia yako. Qur'ani hiyo kitu chochote utakachokifanya katika Qur'ani inategemea nia ambayo unaitaka. Kwa hiyo mimi nimeibiwa kwa baraka ya sura hii, suratu Yasin, Mwenyezi Mungu nakuomba yule aloniibia avimbe tumbo, basi Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anakubali. Umeelewa? Mwenyewe asema uduuni astajibi lakum. Na Mtume SAW sallam akashakataza wizi. Na Mtume sallam, Mungu mwenyewe kashasema sariq wa sariqatun faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba, kwamba mwizi wa kiume wa kike wakikamatwa basi wakatwa mikono yao, hayo ni malipo kwa yale ambayo walioyafanya, walioyachuma.
Mwizi akikamatwa anakatwa mikono.
Kama ukimpata
Akiiba tena.
anakatwa mkono wa pili,
Akiiba tena.
hawezi kuiba tena hapo. Mkono mmoja umetoka huo akawa anafanya tena, umeondoka huo anaibaje hapo?
Anaweza akapanga plani.
Akipanga plani tena hapo, kwa sababu wala hawajamuona yeye akazungumza. Kwa hiyo kinachoangaliwa kile kitendo alichokutwa nacho mtu, sio kwamba kasema bwana nendeni wewe mkaibe. Pale sheria tu ya serikali itachukua mkondo wake, atakamatwa tu, atapikwa jela.
Na hizo sasa ni sheria za kiserikali, sio za kidini.
Lakini kidini tumeambiwa ni akatwe mkono wa kwanza, wa pili, kwa sababu maana yake mikono ndio inafanyaje, inafanya kazi ya kuiba.
Ah, okay.
Kwa plani ya kuiba kubwa sana, kwanza watakuwa na nguvu zako na mikono yako fresh.
Na lakini watu siku hizi wanaiba kidigitali zaidi. Anaweza hata asikuguse hata.
Hiyo kama digitali zaidi, basi atakuja kulipa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa, tuendelee sasa na nani pale. Baada ya pale kukutana na yule mtu ambaye ni jini.
Sasa hapo nikawa mimi sasa nasoma madrasa. Kusoma madrasa nimekwenda kwenda, shekhi wangu mimi akanichukua kutoka madrasa, bwana njoo huko ofisini kwangu. Maana shekhi wangu alikuwa mtibabu, ni shekhe mkubwa maarufu sana, ni mwanachuoni pia, na akanilea. Basi akanambia njoo ofisini. Mimi nika nakwenda ofisini, naandika andika makombe, nafanya fanya watu dua hivi na hivi. Nimekaa takriban kama miaka 4 hivi au 5. Katoka pale tena, unajua utoto, nikaona mtaani kuzuri zaidi kuliko hapa kwa shekhe, huko nabanwa. Nikamkimbia shekhe. Nilipomkimbia shekhe nikaenda kufanya kazi zangu sasa huko mtaani. Sio kuna zile kazi bwana, kuna kiwanda fulani kuna kazi, na mimi nakwenda. Nikienda asubuhi, tukiamka asubuhi saa 12, saa 1 anakuja mtu anatuchagua pale, bwana wewe na njooni huku. Mkiingia kazini pale tunafanya kazi. Cha ajabu kama nikiingia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, natokea tatizo lolote mimi nafukuzwa kazi. Na nikifukuzwa mimi na wale wote nilioingia nao wanafukuzwa. Hiyo mara kwanza.
Yani wewe unapoingia pale kazini kuna muda utafukuzwa.
Yani siku 7 nafukuzwa.
Ndani ya siku 7 wewe utafukuzwa. Na wale ambao ulikuwa umeingia nao siku ile ya kwanza ndo wanafukuzwa pia.
Wote wanafukuzwa. Sasa
Kwa makosa tofauti tofauti au bila kosa.
kosa nimelifanya mimi, naonekana mimi ndio nimelifanya kosa. Lakini na wale wote nilioingia nao kwa siku ile wote wanafukuzwa.
Wote.
Nishafanya kiwanda cha kwanza.
Haijalishi unawajua wala huwajui.
Kiwanda cha pili pia hivyo hivyo, nimeingia nao rafiki zangu na kaa nao mtaa mmoja. Tumeenda tukafanya kazi, kufanya kazi ndani ya siku 7 tukapewa pesa zetu, afu tukatimuliwa, wakaja wafanyakazi wapya. Umeona bwana? Kwa hiyo kila nitakachokifanya naona kinaharibika. Nikaacha kufanya kazi katika viwanda, nikaanza biashara. Biashara nikamkabidhi kijana mmoja, bwana niuzie biashara hii. Nilikuwa nakumbuka alikuwa kipindi hicho 400,000 thamani yake. Nipata 400,000 nikanunua bidhaa zile nikamkabidhi, bwana nakuomba ndugu yangu niuzie. Lakini katika kuniuzia, nakumbuka siku ya kwanza alipoanza biashara akaniletea shilingi 16,000 pekee.
Pekee.
16,000 siku ya kwanza, pili, ya tatu kimya, mpaka wiki kimya, wiki mbili kimya. Ndani ya mwezi mmoja bwana, bwana biashara bwana si hivi na hivi ngumu, na watu nimewakopesha hivi na hivi mpaka sasa hawajanilipa. Sasa tunafanyaje? Mimi nategemea hapo nile. Yule bwana sasa da, mimi bwana cha kufanya nitakulipa. Imeenda mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Nakumbuka siku moja akaja akanipa shilingi ngapi? 15,000. Ikawa na 16,000, elfu ishirini na ngapi? 21. Ikaenda enda nikapotea nayo. Kuna siku kukutana njiani, bwana bwana usione kima sasa kama biashara ndo kafilisika na mdai pesa kila siku, kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa. Katika pesa ambazo toa 400,000 nimeambulia mimi 26,000.
26 tu.
Hapo sasa niko na maisha mimi nitaishi vipi hapa? Maana nimefanya kazi sifanikiwi, biashara sifanikiwi, nafanyaje? Ngoja nirudi kwa shekhe. Niliporudi kwa shekhe sasa, nimfuata shekhe, bwana shekhe, nimekuja lakini da shekhe, mambo yangu magumu, mambo yamekata, kila ninachokifanya akiwi. Shekhe wangu akacheka. Alipocheka akasema mimi nilijua tu Kwa hiyo sio kazi yako, wewe kazi yako hii. Maana ni kazi yangu ya kutibia.
Yeye shehe alikuwa anatibia pia.
Shehe alikuwa mtibabu mkubwa mpaka kesho, mtibabu mkubwa, mtu mkubwa tu. Basi nikawa natibia. Nikaendelea pale ofisini, nikaendaenda, baadaye shekhe wangu akaja akanikabidhi hizi kazi. Akae bwana, kuanzia hivi sasa mimi nakupa ruksa na kutilia fata na wewe utibie. Lakini hapo hilo jambo sijui nafanyaje. Maana sijakuwa mwenye kuaminiwa. Mimi nikalipokea lile jambo. Baada ya kulipokea nikarudi nyumbani kwangu nikaanzisha sasa. Natibia, nikawa na nafsi yangu ishakubali. Ilipokubali sasa ikawa watu wanakuja, natibia chumba changu chi hapa, kitanda chi hapa, kwa hapa watu wanakuja, mtu anamfanyia dua, anampa dawa. Lakini akataka kuchora chora, mimi nachora tu sura yote, mtu nikimpa anakwenda anafanikiwa. Akifanikiwa nikimpa yule mtu anajikuta anakuja na ndugu yake au rafiki yake, anakuja naye, bwana ndugu yangu pia ana shida kama ile shida ya kwangu mimi, na namwandikia dawa, nampa dawa, anakwenda anakoga, mambo anafanyaje, anafanikiwa. Basi kajikuta hivyo natangazika natangazika mpaka hivi sasa na watu wengi, na watu wananiamini. Ushafahamu, wananiamini katika hizi kazi. Na mimi
Katika hizo kazi ambazo unazifanya, kuna challenge yote, changamoto yote ambayo ulikutana nayo ya mtu mgonjwa labda alikuja na matatizo yake hapo mazito ambayo wewe ukayashindwa?
Nishai kupata changamoto moja. Kuna mtu aliumwa akawa na matatizo, kila ninapoangalia vitabu ule mtu sio mtu wa kupona. Alafu nikilala usiku naota watu wananifuata, mtu ananifuata. Sawa bwana, yani kwamba anaambia kwamba yule mtu sifanye nisimtibie. Sasa najiuliza mimi kumwambia bwana siwezi kutibia, siwezi. Nafanyaje? Lazima nitumie hikma, almuradi yule mtu atoke hapa asije akanitangaza vibaya.
Hao watu ni wakina nani walikuwa wanakupata kukwambia wewe usimtibie?
Ni watu wa usiku hawa, waenda usiku.
Wanga, wachawi.
Yule mtu wachawi yule alikuwa anatakiwa. Sasa kutakiwa mimi nataka nimkomboe, wala hataki. Kwa hiyo changamoto kubwa sana Sheikh katika masala yetu haya.
Kwa hiyo sasa wao wakafanikiwa kumchukua.
Mimi nikae kazi nimeipiga teke.
Kwa nini sasa hujampambania?
Sasa kila nikipambana naona sielewi. Nikae bwana da, sasa ile kazi ishakuwa nzito bwana, labda cha kufanya kuna 1 2 3, nikatengenezea mazingira ambayo magumu ambayo wao wenyewe watashindwa kuyafanya.
Kwa hiyo yani kwa maana hiyo wao walikushinda nguvu hao wachawi.
Sio kushinda nguvu kwa sababu waliwahi. Maana katika hizi tiba kuna kuwahi. Ikiwa wamemwahi yule mtu, washatega mabomu yao, huwezi kuyategua. Yani changamoto inakuwa hapo.
Hata msomee dua vipi?
Inakuwa hata kwa sababu washamuwahi, washamuumiza kila sehemu, washachukua kila kitu muhimu vile.
Muhimu.
Kwa hiyo hata ukifanya dua inakuwa ni mtihani tu, labda uache kudura yake Mwenyezi Mungu.
Wao wenyewe wanakuwa, mfano uking'ang'ania kufanya dua hivyo, wao wenyewe wanakuwa hawakuletei madhara, labda kukupa madhara ili mradi tu usiendelee kumtibu.
Yapo madhara na ni vita, yaani kwa kifupi kwamba watibabu na wanga ni maadui. Sawa shekhe. Kwa sababu watu wanaumwa ni watu ambao ni watu wa wanga, watu wao. Wewe sisi tunawafanyaje? Tunawagomboa. Sasa hapo lazima ni vita tu.
Kuna kauli hapo watu wao wanasemaga kwamba mchawi na mwanga, eti mchawi na mwanga, mchawi na mganga tuseme ni watu wa moja tu.
Wapo
Watu ambao wanafanya tiba ya aina yako, wao tunaweka katika kundi gani? La waganga, la nani?
hawa ni mashekhe watu wa dua,
Mashehe. Wanatibu kwa dua, kwa jina la Mwenyezi Mungu.
kwa dua ndio kama kwa jina la Mwenyezi Mungu. Wao mambo mengine labda
Kwa mtu wa design yako si mganga.
sio mganga. Sisi ni mashekhe tunatibia kwa kutumia kitabu. Na kuna uganga ni wale ambao wanatumia tunguli.
Mtu akija kwako akawa anasema bwana, kuna mtu bwana mimi amenibia au amenichukulia mke wangu, au kuna mtu mimi simpendi tu, nataka umzuru umfanye kitu hichi hichi hichi. Ushakutana na watu kama hao na ukawafanyia hiyo kazi?
Mimi sijai.
Hujawahi kukutana nao?
Nimekutana nao lakini kufanya sijai kufanya. Kukutana nao nakutana nao lakini kufanya wapo.
Lakini kuna mashehe wanafanya.
Hiyo sasa kwa hapo Mwenyezi Mungu hapendi, maana usije ukadhuru nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuidhuru yani. Kwa sababu huwezi kumfanya mtu madhara ala kwaja kufanya chochote kibaya.
Kwa hiyo sasa unataka kuniambia, kwa hiyo wale wanaofanya vile wao wanaenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu.
Au mtu kwa anamloga mtu huyo anakwenda kinyume na Mwenyezi Mungu, kwa sababu wachawi na kwa sababu Mungu anatukataza sisi tufanye na madhara.
Kwa hao sio mashehe tena, hao wachawi, waganga sasa.
Wa anna alqisasu haqi, kwa mtu akufanya mabaya basi ukilipiza kisasi ni haki. Lakini sasa tuangalie kuna haki zingine mtu, je, huyu
Kuna aya inasema hivyo, mtu akikufanyia mabaya ukimlipizia baya haki.
kutiba alaikum alqisas, mmefaradhishiwa nyinyi kulipiana visasi. Kwa mtu akufanya jambo baya anamfanyia jambo baya.
So ile samehe 7 mara 70.
Mtume wa salama akusamehe kupo. Kusamehe kupo. Sasa hiyo ni juu yako. Ukitaka kumsamehe msamehe. Kwa sababu lakini msamaha ni kitu muhimu sana. Msamaha ni kitu muhimu sana. Lakini na kwa kusema kwamba bwana tu kumlipisha mtu kisasi nini, mimi sipo huko. Tuache, ila kwa sababu mtu anapofanya mambo mabaya basi wewe msamehe tu. Ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sawa, sasa Shehe, kutokana labda na muda na nini, nafikiri labda tuishie hapa, lakini kwa maelezo yako yanajitosheleza kabisa, na mimi nikushukuru sana kwa muda wako pia.
Naam, naam.
Au labda kuna dua yoyote unataka kushare na watu pale?
Dua zipo. Dua zipo. Kwa hiyo nifanye dua.
Unaweza ukatubariki kidogo.
Inshallah. Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin.
Amin.
Allahumma ansurna ala kulli aduwi saghiran au kana kabira dhakaran au untha musliman au kafira.
Amin. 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 Amin.
Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin.
Amin.
Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin.
Amin.
Waftah lana fa innaka khairul fatihin.
Amin.
Wahdina wa najjina minal qaumi adh-dhalimin.
Amin.
Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri sahirin wasahirati wa na'udhu bika min shururihim.
Amin.
Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri alhasidina walhasidati wa na'udhu bika min shururihim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Amin.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Asante sana Sheikh.
Inshallah, inshallah.
Shukrani sana.
Shukran.